Ya
Tuliona kwenye Instagram yako uliposti mwaka 2015 kama gisi ulivyosema. Ni posti ya kwanza ambayo tuliona ulikuwa pamoja na msanii wa kike wa hapa Burundi, Shan Queen. Ni posti ambayo ilipostiwa tarehe 24 mwezi wa tatu mwaka 2015. Pia hilo swali ni swali ambalo mafans wengi hawajaelewa, ambayo tuliona kupitia mitandao wanasema kuwa hii account unaweza umeinunua. Je, hili swali sasa Bienfreema, leo kesho akikuja eti mfanye naye kazi vipi? Unaweza kufanya naye kazi?
ashalomba collabo mara ngapi? Mara sita. Ashalomba collabo mara sita. Iko yake temwe. Alikia collabo wakati mmoja tufanye mwimbo ya rumba. Nikamwambia ya kwa mlevu ya kuimba na mie, fanya wewe kwanza ufanye repetition, uji nani, ujifunze kwanza mziki. Bo akakuya tena akaniambia hivi, ah brother, hivi hivi kazi imesogea mbele. Nikamwambia siasikia kazi yako kwa radio. Nataka inifikie mi peke nisikie, njoo tu nisikie.
Ujisikie mwenyewe.
Juna ya kazi nzuri haijifichikaki. Sio mpaka uende uisukume kwa journaliste baiongee sana. Unaona? Sie tuko ba artiste benye hatujitapaki. Au utaniona mimi naanza jitapa. Champagne niko hivi. Ah, kazi yetu ndio naongea. Kazi naongea, kazi naongea, kazi naongea. Unaona? Niko wangu Champagne, sio unaniona hapa niko simple mais kiukweli pour le moment siwezi nikamwitikia tufanye kazi juu hayakuwa mulevo ya kufanya na mimi kazi. Kuna swali uliuliza juu ya ile mwimbo ya Kesi Kilia, sema tuliimba mimi na Fizzo sijui tulikorogana nini na nini. Ya kwanza kwanza kama iko naongea mambo yangu hakuna cha kuongea Fariaz. Unasikia? Hakuna cha kuongea Fariaz.
Kwa nini? Kwa nini waziongea na Fariaz? Na wakati amegusia wimbo ambao ulikuwa pamoja na Fariaz.
Ule naweza kusema ule kwanza mbele Fariaz ni mfuzi. Sawa? Unanisikia? Ni mfuzi. Eske Fizzo kwa namjua? Sijui kama Fizzo, eske Fizzo anamjua kwanza? Ndamuuliza kwa Fariaz kama anamjua ule petit. Sijui kama anamjua, lakini ikikuwa namjua maana yake ule jamaa Mungu anasema iko na bahati. Yeah, kikuwa tu Fizzo anamjua, maana ule jamaa iko na bahati. Sasa kitu naweza nikasema ile Qu'est-ce qu'il y a ni chanson mwenye iko level ya nguvu sana, iko level kubwa sana, ni chanson inakubalika na watu wakubwa, ni chanson inachezwa fasi yote, ilipostiwa presque dunia nzima. Ni chanson ya hiyo, ni chanson na yako ba musicien, uko watu wengi ba yui muziki. Kuko muziki, kuko muziki ya boîte, kuko muziki ya fête, sawa? Kuko muziki ya mapenzi, kuko muziki ya deception, kuko muziki ya stress. Unasikia? Ile makesi kilia ni machanson za boîte, ni machanson za fête. Unakuta ushakula, ushashiba, ushakunywa. Sasa unatoa ufanye nini? Unataka utie muziki ulale? Ah ah, il faut ucheze.
Mcheze.
Sasa hiyo makesi kilia ni machanson. Na mimi wanita machine d'ambiance. Alors unaona kitu kinafaa kwa mimi ni mkubali sana Fizzo, na ni mtu mwenye anajiretrouver mu style zote. Ushasikia kesi kilio, unasikia sens ni ingia ni rythme za iko sasa ba Ivoirien. Unasikia ale wamekata kamba. Wow. Ila wanafati unasikia ale kwa akwa qu'est-ce qu'il y a? Sasa ule msanii mwako unaongea ayu français. Unasikia? Hayu français.
Naam.
Sasa ile mwimbo aielewi, yeye ayu qu'est-ce qu'il y a kwa ni nini? Ukimwambia qu'est-ce qu'il y a nini hatajua. Ule ni professeur wa adabu mezani. Unasikia?
Kwa ile swala nasikia unasema kuwa kuna baadhi ya nyimbo, wimbo wa kwenye boîte, kwenye sherehe, kwenye harusi, Bienfreema unaweza kumpatia kwenye pande gani? Nyimbo gani yeye ambazo wanazicheza, wanaanza nyimbo zake wanaanza kucheza nafasi gani?
Si asikia nyimbo zake papa. Papa nakurudilia tena papa. Nyimbo zake siziliui. Nalapa, mimi nalapa walai na wilapa. Sawa, tumuogope Mungu.
Hakuna hata wimbo.
Nyimbo zake unaweza kaniambia nyimbo zake niimbe. Uende kwanza angalia kwanza ndani yake, angalia kwanza subscribe zake. Basi mwa yeye mwangalie
Subscribers.
subscribers. Uende angalia subscribers zake. Sijui kama iko na ngapi. Mie tu YouTube yangu tu ilipata matatizo. Sawa, juzi juzi hapa. Nikafungula YouTube mpya. Sawa. Yake iko na miaka, inaweza kuwa na miaka ngapi? Sijui, si kama iko na miaka 5 kama ngapi. Mi yangu naifungula juzi juzi, uende angalia subscribe yangu na yake, uone kwa yangu isha mpya kwa ishafika yake kwenye iko. Donc, na kuna watu sanii wengine ni watu tu wa kutepetesha, batepete kisha bafike na regea.
Naam. Kwa kumalizia platform show, kuna kitu ambacho kimezuka hivi karibuni, hususan watu wanashabisha, yani wanafananisha hili swala la Bienfreema na kitu kinaitwa ubaguzi. Sasa hivi kuna watu ambao wamekuja juu wanadai kwamba Mr Champagne sio Mrundi, Mr Champagne ni Mkongomani. Sasa hili swala vipi? Na ndio maana watu wanadai kwamba inawezekana Bienfreema anafanya hichi kwa sababu jamaa sio Mrundi. Vipi hili swala unalizungumziaje?
Tunafanya muziki juu ya.
Unaweza kunijibia mimi swali, utafahamu muziki John?
Tu ni burudani, vile vile ni biashara.
Oh, merci beaucoup. Ushanipatia jibu deja. Basi. Kuhusu hiyo swali deja ushanipa jibu.
Kwa hiyo sasa wewe tutakuweka kwenye
Okay, sawa, nisikilize. Wewe gisuko pale. Nikupoze question.
naam.
Burundi banacheza muziki ya Diamond abacheza.
Wanacheza.
Merci.
Ungewapa watu mwanga waambie bana mimi ni Mrundi au mimi ni Mkongo basi.
Kama tunafanya muziki, msikuwa natafuta kujua mtu ni nani. Faa muziki tufurahi, tupeleke muziki ende mbele bishe pale. Natakatala.
Hakuna. Kwa hiyo hili swala ni kweli.
Hivi. Hivi. Sasa nilitoa slogan ya kusema natakatala. Sawa. Na ikaenda mu équipe nationale. Na batu wote bakakuwa motivé na natakatala. Na équipe nationale ikajiqualifier. Ulifurahi kufurahi?
Tumefurahi wote.
Merci beaucoup toi Chito, ni question nyingine.
Au una uraia pacha, wewe ni Mrundi na ni Mkongomani vile vile, yani zote mbili.
Mimi no una journaliste na uko besoin ya kutepeteshwa. Question nishakupatia jibu.
Sawa.
Mimi pesa kuposer, ushaniposer question. Mimi nakwambia hivi. Tuko na besoin ya muziki, tuko na besoin ya nationalité.
Mziki.
Merci. Si question shapata jibu.
Sawa, kwa hiyo jamani, platform kama tulivyomuelewa, Mr. Champagne anadai hapo kwa mimi kivyangu mimi ni Mrundi.
Naam, tunaendelea na platform show yetu kupitia kurasa wako wa Instagram pilipitikana niseme kuwa ilikuwa ni changamoto, niseme kuwa ilikuwa ni changamoto kwa kuwa ule ambaye ulikuwa ukidai ni mpenzi wako hivi kakutoka. Vipi?
Umepigwa chini kaka.
Ah.
Umeachwa?
Watangazaji na mwe ngo watu ya ajabu. Bile vitu ni wazee wake kukuwa artiste musicien ni shida kabisa. Nisikilize hiyo maswali, msiwe mnaongea tena hayo maswali, tuachane nayo juu najua sitaki kupatia watu kiki. Sawa? Mimi niko msanii mkubwa tena, unajua tunafanya mziki na tunajulikana fasi tofauti. Unajua nikishasema najulikana dunia mzima, kuna watu wako wanaelewa. Ukishawaambia najulikana dunia mzima, anaanza kuambia ah, dunia mzima wapi, sijui na nini. Unajua kujulikana dunia mzima ni nini? Ni China. Kuko Mrundi mwananijua. South Africa kuko Mrundi ananijua. Etats-Unis kuko Mrundi mwananijua. Canada kuko Mrundi mwananijua. Londres kuko Mrundi ananijua. Na ni Tanzania kuko Mrundi ananijua. Ukipita kule fasi unaona déjà unaona dunia mzima déjà unaicontrôler. Una comprendre? Sasa mie kama artiste musicien Mr Champagne. Mie Mr Champagne. Sawa? Hayo mambo sitaki kuyaongelea, mambo ya mapenzi, sijui fulani kani akachana na Champagne, sijui aliachana na Champagne akapendana na fulani. Mambo kama hayo wenye wamepewa kiki wameisha ipewa, na sitaki kupana tena kiki. Sawa? Mimi niko artiste musicien, natongozewa busubuhi, midi, magharibi papa. Napendwa na kuna watu wananitongoza, hata wananitongoza na kumcommentaire anakuambia nakupendaka sana kaka. I love you, wanasema mwanglais ai.
I love you.
I love you so much. Unasikia sasa, unaona kama
Lakini wapenzi wa muziki wa Burundi ambao waliona hizo post, waliona ma screenshot zikitambaa huku na kule, hawajapata bado mwanga kupitia kwa hilo swala.
okay, nadhani huyo mwanamke ndio tulikuwa naye ma relation na ma relation tulikuwa naye, nadhani kuna baadhi ya macommentaire nasikia watu wamenitumia tumia ma screenshot en disant que yeye alisema oh, Champagne ni alikuwa rafiki, unaona sawa. Ni vizuri. Mie siko mtoto mbaya, mimi niko mtoto mzuri. Banasema kila siku mdunia kila mtu kufo kuwa na reconnaissance. Sawa. Kama alisema tuko marafiki ni sawa. Kwangu mimi ni poa, nabishikilia poa. Na najua kitu gani kenye ule dada alifanya kwangu, nakijua, nakireconnaître. Sitaki kuongea mambo mabaya juu kama aliongea yeye mabaya vile, mimi sitaki kuongea mabaya juu yake. Unanisikia? Kama aliongea vile, Mungu amubariki na abariki maisha yake na aendelee bien. Tuko mdunia, Mungu atupe tu maisha marefu, tutakutana na mbele ya maisha.
Lakini wewe kama wewe unavyojua alikuwa ni mpenzi wako, yeye ndio kazingua akaandika kwamba mlikuwa marafiki.
Unaya mtu akishasema kitu mkisikie gisikiko. Kama alisema tulikuwa barafiki, maana tulikuwa barafiki. Maana kama tulikuwa barafiki, maana onekana mimi niko nafanya peut-être saa moya alikuwa na peut-être yeye alikuwa na intoxiqué ni bifanye juu peut-être saa moya apate kiki peut-être, lakini kama yeye anasema tulikuwa barafiki, maana tulikuwa barafiki. Ya, lakini kivyangu mie naweza nikasema
Mlikuwa wapenzi.
mwe mnapenda nani?
Mlikuwa wapenzi lakini akasema kama mlikuwa rafiki.
Mlikuwa wapenzi.
Maana tulikuwa marafiki.
Naam, tunamalizia kipindi chetu. Tuna dakika chache tu tumalize kipindi chetu. Ila siwezi kumaliza kipindi kabla sijamuuliza hili swali. Mr Champagne, unamwambia nini Bienfreema? Unamshauri nini ili muziki wake uweze kusonga mbele?
Kitu ambacho namshauri aache ndio mziki. Aache ndiye. Aache mziki juu ana avenir, ana nyota na ana nani wanasema kama français apparence, donc ana sura ana look ya kisanii, anafanana professeur wa adabu mezani.
Ana look ya kisanii.
Lakini hawezi kuendelea, nimekwambia ili aweze kuendelea.
Sinyo nakwambia ule aziendelea. Ule sio msanii kawaida, ule angepasha kuwa professeur wa adabu mezani, juu anapenda kula. Ndio baba professeur wa adabu mezani, baba professeur wenyewe unakutaka iko watoto wakileta chakula, anaanza bauliza naye leta nyama, iko na fungula fungula aone. Baki ule ni professeur, aende kuwa professeur wa adabu mezani. Ache muziki.
Naam, tuliona tulipata ma audio mengi ex wa ule mpenzi wako akikutukana sana. Neno gani unaweza kumwambia yeye popote alipo?
Wewe mwenyewe unasema ni rafiki, tena unamuita tena mpenzi wangu, ache.
Alikuwa mpenzi wako. Ukasema kama yeye, wewe ulisema alikuwa mpenzi, ukasema alikuwa ex.
Nisikie nikwambie kitu. Nisikie, okay, nisikie niambie kitu.
Na aliongea sana.
Nisikie niambie kitu. Sawa? Mimi ni star. Sivyo? Sitaki kuongelea mtu ambaye sijawahi kumuona. Sitaki kuongelea mtu ambaye simjui. Kama ile mavosi kama imesambala imepita fasi yote, sawa. Mimi naelewa. Niko artist, kitu kifanyika kwangu lazima watangazaji wanitafute waniulize, lakini singependelea kuongea hayo mambo. Kama mimi najibia swali ni juu na kuheshimia, sawa. Kuna watu hawajulikani, sawa. Afu wasitafuti kujulikana kupitia mimi. Unakuta mtu anajulikana yeye na familia yake, vinaishia pale, yeye na familia yake na marafiki yake. Unaona? Sisi tunajulikana dunia nzima. Alors mimi nikimuongelea sai sai hapa, wani tai jina yake uyue sasa hivi bafani yangu bote wenye unajua batafika na mtafuta. Juu nikimuongelea tu sai yeye na Diamond atafika na mjua.
Naam, hii ilikuwa platform show ambayo ulikuwa unafuatia right now. Egi Exotic nilikuwa hapa pamoja na
Ulikuwa pamoja na Mvano mtangazaji kama kawaida.
Naam na.
Usisahau kusubscribe. Tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, usisahau kufunga vile vile.
Platform Show. Platform Show.